Maanisha umri wako wa ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama wewe sio kijana, ile mapema maana yake kabla ya kufanya kile ambacho Bwana anakupa kufanya, kumtafuta Mungu mapema. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo tutatazama hapo faida za kumtafuta Mungu mapema. Na habari tuliyoisoma ni habari ya mfalme aliyekuwa mfalme wa Yerusalemu. Maandiko yanasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Tunaweza kupata mfano wa mtu mwenye miaka 16 hapa? Nani mwenye miaka 16 au 15? 18? 17. Hebu simama. Ana miaka 17. Okay, sawa. Sogea hapa kwa mhubiri, usiogope. Maandiko yanasema Uzia alianza kuwa mfalme akiwa na miaka 16 alipoanza kutawala. Huyo ana miaka 17. Okay. Leo tukiambiwa tufanye uchaguzi wa viongozi wa nchi hii, wangapi wanaweza kumpa huyu kura awe rais? Halo, Bwana asifiwe. Huyu ana miaka 17. Maandiko yanasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Alikuwa na miaka 16 alipoanza kutawala. Kwa hiyo alikuwa ni mdogo kidogo kwa ndugu yetu hapa, na ninaamini alikuwa na utawala mzuri. Maandiko yanasema alitawala miaka 52. Kwa hiyo hakuwa ni kiongozi ambaye hakuwa anajua cha kufanya, alikuwa anajua cha kufanya na alikuwa anafanya sawasawa na Bwana alivyomwagiza. Akiwa na miaka 16 anafanya sawasawa na Bwana alivyotaka akiwa na umri wa miaka 16. Akafanya kazi ile miaka 52. Ni kiongozi wa nchi, ni mfalme, ni mtawala. Bwana asifiwe. Ndugu yetu, unaweza ukaketi sasa. Usije ukaanguka bure kwa hofu. Ni mfano. Sawa. Sasa maandiko yanasema alipoanza kutawala kwa miaka 16 akajitia nia amtafute Bwana. Lile neno akajitia nia maana yake akafanya maamuzi. Unajua kumtafuta Bwana ni kuamua. Ile neno akajitia nia maana yake si Mungu aliyekuja akamwambia nitafute, Ni yeye mwenyewe, mawazo yameingia moyoni mwake akaamua kumtafuta Bwana. Na maandiko yanasema muda alipomtafuta Bwana, Bwana akamfanikisha. Akiwa na umri wa miaka 16 ameanza kuwa kiongozi, lakini akaanza kutawala, na katika utawala, ndani ya utawala wake, ghafla akagundua ya kwamba hapa bila Mungu siwezi kufanikiwa, ngoja nimtafute Mungu. Maandiko yanasema akamtafuta Mungu, na muda alipomtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha. Jambo la kwanza, Mungu hafungwi na umri. Mungu hafungwi na umri. Hilo ni jambo la muhimu la kufahamu. Mungu hafungwi na umri. Kwa taarifa yako, mbinguni hakunaga miaka na hakuna muda. Muda uko hapa duniani. Hapa ndio tunahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Lakini Mungu yeye anaishi kwenye umilele. Tunaenda pamoja? Na mbinguni hakunaga cha mwaka wa kwanza wa pili, ni umilele. Duniani ndo tunaangalia habari za miaka, huyu ana miaka 5, ana miaka 10, huyu ana miaka 80. Lakini kwa Mungu, Mungu hafungwi na miaka. Maandiko yanasema huyu Miaka 16 Mungu ana